Naam, habari kubwa asubuhi hii hapa moja kwa moja kutoka pale katika jiji la London, tunaambiwa kwamba viongozi wa Ulaya wamehimizwa kusimamia usalama wao. Viongozi wa Ulaya wajadili kuhusu Ukraini baada ya Zelensky kufedheheshwa na Rais Donald Trump katika ikulu ya Washington DC. Waziri Mkuu wa Uingereza amewaambia viongozi wenzake katika mkutano wa kilele kuhusu Ukraini ambao aliufungua katika jiji la London siku ya jana kwamba wanabidi kuchukua hatua kwa mara ya kwanza kabisa katika kipindi cha miaka mingi kwa ajili ya usalama wa Ulaya. Keir Starmer amewaambia viongozi wa Ulaya kwamba huu ndio wakati wa kila mmoja kuchukua hatua ili kupata matokeo mazuri kwa ajili ya Ukraini na kwamba ni muhimu kufanya hivyo kwa usalama wa kila taifa katika kanda hiyo. Keir Starmer ameandaa mkutano huo wa Lancaster kwa lengo la kumpa uungwaji mkono Rais Zelensky wa Ukraini baada ya tukio la kukaripiwa na kufedheheshwa na Rais Donald Trump katika ikulu ya Marekani. Wanasema tukio ambalo lililozusha wasiwasi kuhusu msimamo wa Marekani kwa washirika wake. Starmer alitangaza siku ya jana Jumapili kabla ya mkutano huo wa kilele kwamba Uingereza pamoja na Ufaransa na Ukraini wamekubaliana kufanyia kazi mpango wa kusitisha vita ambao utakaowasilishwa na Marekani. Viongozi wa mataifa yote hayo matatu wamefikia makubaliano hayo kufuatia ziara ambazo walizofanya katika ikulu ya Marekani. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni, ambaye ni viongozi wa Umoja wa Ulaya ambao wanashiriki mkutano huo katika jiji la London kuhusu Ukraini pamoja na usalama wa Ulaya, wametahadharisha na wamemtahadharisha hasa Starmer kwamba nchi za magharibi zinapaswa kabisa kuepuka kujiweka hatarini kugawika. Meloni pamoja na Starmer wote wamesema kwamba wamefanya mazungumzo pamoja na Rais wa Marekani Donald Trump siku ya juzi Jumamosi, siku moja tu baada ya Trump pamoja na Zelensky kushindwa kuelewana. Ripoti kutoka katika vyombo vya habari ndani ya Marekani zimesema kwamba Trump amefikia umbali wa kufikiria kusitisha msaada wote ambao umetolewa na nchi hiyo kwa Ukraini kufuatia malumbano hayo ambayo yalimhusisha pia makamu wake JD Vance. Waziri Mkuu wa Italia ni muungaji mkono mkubwa kabisa kwa Ukraini, lakini pia ni mshirika ambaye anaelewana vizuri na Trump, akiwa ni kiongozi wa pekee kutoka katika Umoja wa Ulaya ambaye alishiriki hafla ya kuapishwa madarakani Donald Trump. Rais Zelensky aliyoko Uingereza tangu siku ya Jumamosi kushiriki mkutano huo wa kilele atakutana pia na Mfalme Charles wa Tatu. Wakati viongozi wakikusanyika katika mkutano huo wa kilele ambao unafanyika katika jumba la Lancaster karibu na kasri la nchi hiyo, mamia ya waandamanaji wamekusanyika kuandamana katika nje ya ofisi ya Waziri Mkuu Keir Starmer katika mtaa wa Downtown wakiimba wimbo wa taifa la Ukraini. Ufaransa, Ujerumani, Denmark, Italia, Uholanzi, Norway, Poland, Spain, Canada, Finland, Sweden, Jamhuri ya Czech pamoja na Romania wanashiriki mkutano huo pamoja na waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki na katibu mkuu wa NATO pamoja na marais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya pamoja na Baraza la Ulaya. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Marekani pamoja na Korea Kaskazini wanatunishiana misuli ya kijeshi. Meli ambazo zimebeba ndege za kijeshi za Marekani zimewasili siku ya Jumapili nchini Korea Kusini, siku chache tu baada ya Korea Kaskazini kuzindua makombora yake chapa ya cruise ambayo yalikuwa yanaonyesha uwezo wake wa kufanya mashambulizi. Meli ambayo imebeba ndege za kijeshi za Marekani imewasili siku ya jana Jumapili nchini Korea Kusini, siku chache tu baada ya Korea Kaskazini kuzindua makombora ya chapa ya cruise ambayo yalikuwa yanaonyesha uwezo wake wa kufanya mashambulizi.
Meli hiyo ya Carl Vinson ambayo ilibeba ndege hizo pamoja na vifaa vya kijeshi imewasili katika bandari ya Busan ikiwa ni kuonesha uimara pamoja na ushirikiano mkubwa wa kijeshi kati ya Marekani pamoja na Korea Kusini katika wakati ambapo kuna vitisho vya kijeshi ambavyo vinaendelea kutolewa na Korea ya Kaskazini. Tangu kuapishwa Januari 20, Rais wa Marekani Donald Trump alisema kwamba atawasiliana pamoja na viongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ili kufufua mazungumzo ya kidiplomasia, lakini Korea Kaskazini haijajibu ombi hilo la Trump, na inaelezwa kwamba uhasama ambao unadaiwa kuongozwa na Marekani dhidi ya Korea Kaskazini umezidi tangu kuapishwa kwa Trump. Wataalamu wanasema kwamba kuna uwezekano kwamba Kim Jong Un hatokubali ombi hilo la Trump kwa kuwa kwa sasa anaangazia zaidi uungwaji mkono wake kwa Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Kule Mashariki ya Kati tunaambiwa Israeli imesimamisha usafirishaji wa misaada kuingia Gaza. Israeli imesema siku ya jana kwamba imesimamisha shughuli zote za usafirishaji wa misaada kuingia Gaza baada ya kukamilika kwa awamu ya kwanza ya kusitisha mapigano kati yake pamoja na kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamasi. Israeli imesema siku ya jana kwamba imesimamisha shughuli zake kupitia ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Imesema kwamba usafirishaji wa bidhaa pamoja na vifaa vyote kwenda Gaza umesitishwa, huku ikishutumu Hamas kwa kukataa kukubali mfumo wa kuendelea pamoja na mazungumzo ambao ulipendekezwa na ujumbe maalum wa Marekani. Hamas nayo katika upande wake imeshutumu hasa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yalianza kutekeleza Januari 19 baada ya zaidi ya miezi 15 ya vita. Kupitia mtandao wa Telegram, kundi la Hamas limesema kwamba kusitishwa kwa uwasilishwaji wa misaada ya kibinadamu ni uhalifu wa kivita na ni ukiukwaji wa makubaliano, na hivyo limetoa wito kwa wapatanishi wa vita hivyo kutoa shindikizo kwa Israeli kukomesha hatua hiyo. Tukimaliza huku katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja tunakwenda kuangalia kinachoendelea pale nchini Somalia, ambapo tunaambiwa kwamba zaidi ya wapiganaji 40 wa Al-Shabaab wameuawa nchini Somalia. Televisheni ya taifa nchini Somalia imesema kwamba zaidi ya wanachama 40 wa kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab wameuawa katika operation ya jeshi la taifa hilo na kwa ushirikiano pamoja na washirika wa kimataifa. Televisheni ya taifa nchini Somalia imesema kupitia mtandao wa kijamii wa X kwamba zaidi ya wanachama 40 wa kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab wameuawa katika operation ya jeshi la taifa nchini humo kwa ushirikiano pamoja na washirika wa kimataifa katika eneo la Bia lililopo katika jimbo la Hirshabelle siku ya jana Jumapili. Televisheni hiyo ya taifa imeongeza kwamba bado jeshi la Somalia pamoja na washirika wake wa kimataifa pamoja na wenyeji wanaendelea na operation hiyo. Somalia imekuwa ikiratibu operation mbalimbali za kuwadhibiti wanamgambo Al-Shabaab ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi mara kwa mara nchini Somalia. Hayo ndio nilikuwa nimekuandalia asubuhi hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.